Mimi kwa majina naitwa Pastor Francis kutoka Kayole na kanisa langu linaitwa Jesus Christ Power Church. Niko opposite Kayole Hospital Stage. Ukifika hapo ukipiga simu namba yangu ndio hiyo 0726 894 281. Watazamaji wa hii kipindi ya siku ya leo Safina TV, mimi nimekuja mahali hapa kuhubiri na kuwapea neno. Neno ndio linatujenga, neno inatutia nguvu. Kwa hivyo siku ya leo nimeweza kukuja mahali hapa ili tukasikie neno la Mungu na neno la Mungu litatujenga. Siku ya leo na tunaenda kusoma katika kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza kuteremka. Ni nataka tuombe ili Mungu akanitie neema ya kuwahubiria kila ambacho amenituma mahali hapa niwahubirie watazamaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu nakuja mbele zako nikishukuru kisema ni asante kwa wakati huu Baba Mungu umefika. Naomba Baba Mungu wakati huu Baba Mungu naenda kusoma neno Baba, wacha ukanitie nguvu kinywani mwangu Baba, ukanipee uwezo Mungu, ukaniongoze na tukiona tukiwa tumemaliza tutashukuru, tutasema ni asante. Mungu tawala Baba na watazamaji Mungu, wale ambao wananitazama, neno likawajenge na neno likawainue. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Kanisa langu linaitwa JCPC, Jesus Christ Power Church, iko hapo Kayole. Ni wakati mwingine mtazamaji, ninakuja mbele zako kwa wakati huu. Nafasi hii nimeipata, nimekuja mahali hapa Safina TV ili nikawahubirie neno. Sisi tumekuwa watu ambaye hatuelewi ya kwamba neno ndio ya maana sana. Tunawafanyia deliverance, tunawafanyia, tunawaombea, lakini ya kwamba kuna kuwa na vizuizi ambayo ukiombewa au unaona ya kwamba hujasaidika. Unaombewa lakini unajua ya kwamba kuna maneno ambayo naye ya kimungu, kuna jambo naye inafaa kuandamana na maombi. Wakati tunaomba lazima tuwe tunajua ya kwamba Mungu wetu aliye juu mbinguni anatusikia, na Mungu aliye juu mbinguni yeye anatazama na anajua kila ambacho tunahitaji. Tumekuwa sisi tukigonjeka, tumekuwa na magonjwa ambayo hayaeleweki, tumekuwa na kusumbuka lakini hatujui shida ni nini. Wacha siku ya leo kwanza, kitu ya kwanza nikakukomboa na neno, ili neno ikatukutie nguvu, na wakati utanikaribia, wakati utakuja kwa kanisa, najua ya kwamba utasaidika. Wakati nitakuombea, wakati nitakufanyia deliverance, najua ya kwamba utakombolewa. Nakwambia ya kwamba Mungu wako na uwezo. Nimeona Mungu akitenda kwa watu wake, nimeona Mungu akiinua watu wake, nimeona nikiombea watu na kupona. Watu wamekuwa wakisumbuka, lakini ukifika katika hiyo kanisa la JCPC kwa Pastor Francis unaombea na magonjwa inapona. Najua ya kwamba hakuna ugonjwa wa Mungu. Ugonjwa yeye uletwa na yule mwa shetani, na ile mambo mabaya yule mwa shetani anaandamana na mambo yale mabaya. Kwa hivyo ni wakati mwingine nimekuja mbele zenyu nikawahimize kwa neno, nikawahubirie neno, ili tukiwaombea deliverance, tukiwafanyia deliverance, ili mkakombolewe vizuri bila mahangaiko. Ni wakati mwingine umefika, wacha tukasikie neno. Tunaenda kusoma Isaya 59 mstari wa kwanza, naye neno inasema, msomaji nisomee.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka.
Maandiko inatuambia kwamba Tazama, mkono wa Bwana haukufunguka. Maandiko inatuhimiza ya kwamba hakuna siku mkono wa Bwana utafunguka. Hakuna siku ambaye mkono wa Bwana utakosa kutenda. Hakuna siku mkono wa Bwana utakosa kukuongoza. Wakati utamuita Mungu, Mungu atakuitika kila atakuitika. Haijalishi ni usiku, haijalishi ni wakati mgani, lakini wakati utaita Mungu, yeye atakuitika. Maandiko inatuambia kwamba mtazama mkono wa Bwana hautafunguka. Tuendelee.
Hata asiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito,
Hata asiweze kuokoa. Wakati unaona ya kwamba uko na shida, wakati unaona ya kwamba unasumbuka, wakati unaona uko mgonjwa, jua ya kwamba kuna Mungu aliye juu mbinguni. Yeye anangojea sauti yako, anangojea ukamuombe, anangojea akasikilize kila ambacho unahitaji. Mtazamaji, nakwambia kwamba Mungu wetu anatupenda, Mungu wetu anatujali, Mungu wetu anatusikiliza. Kwa hivyo wakati sisi tuko na shida, tukajua ya kwamba Mungu aliye juu mbinguni, yeye anatazama na anangojea kwamba ukataje neno kwa ajili ya maisha yako, ukataje neno kwa ajili ya masumbuko, ukataje neno kwa ajili ya kuinuliwa. Kila ambacho unahitaji, Mungu anangojea kwamba tukamuombe.
wala sikio lake si nzito,
Maandiko yanatuambia kwamba wala sikio lake si nzito, kumaanisha ya kwamba sikio la Mungu si nzito, ili asisikilize sauti yako, ili asione shida ambayo uko nayo. Na kuambia mgonjwa, wakati huu ni wakati wako ukachukue nguvu na kujihimiza na kujua ya kwamba Mungu aliye juu mbinguni, yeye anangojea na anakusikiliza sauti yako, ukanene jambo, mtumishi wa Mungu akanene jambo kwa ajili ya maisha yako, ili Mungu akakukomboe. Juu maandiko inatuambia kwamba yule ambaye amuitaye Bwana, yule ambaye amtumikiaye Bwana, wakati wa shida akimuita atamuitika. Nataka kukuambia mpendwa mtazamaji wa Safina TV, wacha nikuambie Mungu ako na uwezo. Mungu anaponya na Mungu anaokoa. Mungu anafungua kila njia. Mungu anakuokoa na anakutengenezea njia mahali hakuna njia. Kwa hivyo nawaambia wapendwa, wacheni tukajue ni nini ambayo inafanya sisi tuombe na tukose kuona ya kwamba tukijibiwa. Kuna mambo ambayo tunaweza kuwa tunaomba, lakini tunaomba kinyume. Wacha tukaone maandiko siku ya leo vile inatuhimiza juu ya nini. Tuendelee.
hata lisiweze kusikia.
Maandiko yanasema ya kwamba sikio lake si nzito hata asiweze kutusikiliza. Kwa hivyo mtazamaji, wakati sisi tuko wagonjwa, wakati tuko na shida, Mungu wetu anajua aliye juu mbinguni.
Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu.
Lakini maandiko yanatuambia kwamba lakini maovu yetu imetutenganisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba maovu yetu imetutenganisha na Mungu. Tumekuwa watu wa kutembea kwa waganga, tumekuwa watu wa kutumikia watu, tumekuwa watu wa kutangatanga huku na kule, tukikosa kujua ya kwamba Mungu aliye juu mbinguni, yeye ndiye alituumba na anajua ya kwamba sisi kila ambacho tunahitaji. Tumekuwa ya kwamba tukiomba sana, tumekuwa ya kwamba tukiteseka. Hiyo mateso unateseka, mtazamaji, na kuambia ya kwamba unahitaji Mungu, Mungu akakuokoe, unahitaji Mungu akakushike mkono, unahitaji Mungu akakulinde, unahitaji Mungu akakutendee. Wakati utapenda kutendewa na Mungu, lazima ukakue mtu mnyenyekevu mbele za Mungu, mtu ambaye anamkubali huyo Mungu. Lakini wakati utachanganya kwa waganga na huku na kule, wacha nikuambia kwamba unatumikia miungu ya kigeni. Angalia usije ukatumikia miungu ya kigeni bila kujua. Miungu ya kigeni haiwezi kusaidia. Wakati unaenda kwa mganga ujue ya kwamba ni miungu ya kigeni. Wakati unazunguka zunguka ukitafuta nguvu za giza ujue ni miungu ya kigeni. Lakini Mungu aliye juu mbinguni anakutazama siku ya leo. Mtazamaji siku ya leo, Mungu anahitaji akakuponye, Mungu anahitaji akakuokoe, Mungu anahitaji akakupeleke mbali. Watoto wako wamesumbuka siku nyingi, magonjwa ambayo mmengojeka ambayo muelewi ya kwamba mnahitaji Mungu aliye juu mbinguni. Mpenda na kuambia siku ya leo, wacha ukangeuke na kuachana na maovu. Na wakati utaachana na maovu, najua ya kwamba Mungu aliye juu mbinguni, Mungu ambaye aliniita, najua ya kwamba atakuokoa, najua Mungu atakuponya, najua Mungu atakuongoza kwa kila jambo, najua neema ya Mungu itakufuata. Hata wakati tutapatana na wewe, neno nitakuombea, nitakutamkia neno moja, na najua ya kwamba utapona. Watu wamekuwa wakikuja pale kwangu wakiwa wamengonjeka kansa, wakiwa na magonjwa tofauti, lakini ya kwamba Mungu anawaponya. Si kitu ingine na wahimiza ya kwamba wacheni tukakae ndani ya Mungu na kujua ya kwamba Mungu ndiyo moto wa kuotea mbali. Najua ya kwamba Mungu ndiyo ana uwezo, hakuna mwingine aliye kama Mungu. Mtazamaji wa siku ya leo, wacha ukamrudie Mungu, wacha ukamgeukie Mungu, na wakati utamgeukia Mungu na kuambia hautaanguka kamwe. Najua ya kwamba shida itaisha kwako, najua watoto wako watabadilika, najua ya kwamba kila ambacho umeomba siku nyingi utapokea kwa uwezo wa Mungu. Yes, tuendelee.
Na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone.
Maandiko inaendelea kutuhimiza dhambi zetu zimeficha uso wake usionekane. Ya kwamba angalia kwamba mtazamaji na kuambia kwamba maandiko inaendelea kutuhimiza ikituambia ya kwamba uso wa Bwana umefichwa na maovu ambaye yote tunaifanya impendezi Mungu, yote ambayo tunamfanyia imfurahishi Mungu. Wacha kutegemea mwanadamu mpendwa, wakati mtumainie Mungu aliye juu mbinguni, ako na uwezo wa kuokoa, ako na uwezo wa kukomboa, ako na uwezo wa uponyaji, ako na uwezo kwa kila jambo. Kazi umetafuta siku nyingi, umekosa mpendwa, na kuambia kwamba ni Mungu anatakikana, hakuna miungu mingine inatakikana, ni Mungu aliye juu mbinguni alikuumba. Huyo ndiye anatakikana akakuokoe, huyo ndiye anatakikana akakulinde, huyo ndiye anatakikana akakufungulia milango. Bwana Yesu asifiwe. Na watazamaji, nawaambia kwamba kila ambacho siku ya leo tunaendelea kuhimizwa, maovu ni kitu ambayo imetutenga mbali na uso wa Bwana, na tukawa sisi tunaomba lakini hakuna ile kujibiwa. Yaani tumekuwa tukiomba lakini tunashindwa ni nini? Kwani Mungu wetu asikii? Lakini Mungu wetu anasikia. Maovu ndio imetutenganisha na uso wa Bwana, tukakuwa kukaribia Mungu na kuongea na yeye na kutazama na kujua kila ambacho tunahitaji ikakuwa ni shida. Tuendelee.
Hata hataki kusikia.
Hata hataki kusikia. Mungu wetu hataki kusikia kwa ajili ya maovu ambayo tunatenda, kwa ajili ya maovu ambayo tunafanya. Mpendwa, nataka kukuambia kwamba Mungu aliyekuumba na kupenda, wacha ukarudia huyo Mungu, na wakati utarudia huyo Mungu, mateso ambayo uko nayo, magonjwa ambayo uko nayo, najua ya kwamba Mungu atakuponya, najua Mungu atakuinua. Tuendelee.
Kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi,
Kwa maana maandiko inaendelea kutuhimiza, kwa maana mikono yetu imetiwa unajisi. Si kitu ingine, mikono yetu imetiwa unajisi. Kwa nini? Kwa kuwa ya kwamba tumekuwa tukifanya mambo ambayo mpendezi Mungu. Tumekuwa ya kwamba tukifanya mambo ya kumkasirisha Mungu. Tumekuwa sisi tukitangatanga na kukosa kujua Mungu aliye juu mbinguni. Mpendwa, nataka kukuambia, huyo mganga ambaye unamuona unaenda kwake, ujue hiyo ni miungu ya kigeni. Na maandiko inatuambia kwamba huyo ambaye unaona ya kwamba unaenda kuangalia mambo yako huko, ujue huyo ni mwanadamu. Na maandiko inatuambia kwamba yeyote ambaye amtegemea mwanadamu amelaaniwa. Kwa hivyo wakati utamtegemea mwanadamu, wakati utaona mwanadamu, jua ya kwamba wewe utakuwa umeanguka. Hata wakati unanitembelea, wacha nikakuhudumie kiroho na kuelewa ya kwamba ni Mungu aliye ndani yangu, ukajua ya kwamba ni Mungu ambaye ananiongoza, ukajua ya kwamba Mungu ambaye yeye aliniita, alinituma kwa ajili ya wewe, na ujue ya kwamba ujue ya kwamba wakati nitakutamkia neno, wakati nitakuombea, mpendwa, nataka kukuambia utashangaa sana. Ugonjwa ambao umegonjeka siku nyingi, mahangaiko umehangaika siku nyingi, mateso umeteseka siku nyingi, maisha yako imekuwa ni ya kilio, kila wakati ni kilio. Nataka kukuambia mpendwa mtazamaji, wacha tukamrudie Mungu, na wakati utamrudia Mungu, najua ya kwamba atakuokoa. Wakati utamrudia Mungu, najua utapatana na mtumishi wa Mungu, naye atakusaidia, naye atakuombea, na hiyo shida itaisha. Tuendelee.
na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu.
Na maandiko inaendelea kutuhimiza, vidole zetu zimetiwa unajisi. Zimetiwa unajisi.
Kwa uovu.
Tuendelee. Yes.
Midomo yenu imenena uongo,
Maandiko inatuambia kwamba, mtazamaji, tunaambiwa ya kwamba midomo yetu inanena uongo. Kila wakati ukitembea unaona uongo inakusaidia. Kila wakati unaona udanganyifu ni kitu ya maana. Jua ya kwamba hiyo ni dhambi. Na wakati utaachana na uongo, wacha mdomo wako kautumie vizuri. Mdomo wako ulipewa na Mungu kwa ajili ya kuzungumza mazuri. Mdomo wako ulipewa na Mungu kwa ajili ya kuongea mazuri na kwa ajili ya kumsifu na kumuinua. Wakati unamtumikia Bwana, wacha ukaachane na uongo. Najua ya kwamba uongo hakuna mahali itakupeleka. Na ujua ya kwamba wakati uko na uongo, ukajua ya kwamba hiyo ni miungu ya kigeni. Na maandiko inatuambia ya kwamba yeyote aabudiye sanamu, ujue ya kwamba hiyo ni kama sanamu. Wacha usije ukaabudu sanamu bila kujua ya kwamba Mungu aliye juu mbinguni ako na uwezo na ako na mamlaka. Tazama Mungu wako atakuokoa na maisha yako itabadilika. Watu watashangaa ulienda wapi, watu watashangaa ulizunguka wapi, lakini ya kwamba ni Mungu aliye juu mbinguni amekutendea. Yes.
ndimi zenu zimenong'ona ubaya.
Maandiko inaendelea kutuhimiza ndimi zetu zinanong'ona ubaya. Tuendelee.
Hapana aendaye kwa haki.
Hapana aendaye kwa haki. Unaona ya kwamba maandiko inaendelea kutuhimiza wasisi, hapana yeyote aendaye kwa haki. Wacha tukamrudie Mungu aliye juu mbinguni. Wacha tukamrudie na kuachana na mambo yale ambayo mfurahishi. Najua ya kwamba mpendwa, maisha itabadilika, njia zetu zitavunguka. Hata mambo ambayo unaona nyumbani, unaona ya kwamba masikizano hakuna, mateso ndio hiyo, magonjwa ndio hiyo, wamekuwa wazazi wasikilizani na watoto wao. Si kitu ingine, ni yule mwovu shetani ambaye amewaingilia na kuwavuruga. Siku ya leo mtazamaji, na kuambia ya kwamba tukaachane na uongo, na kuambia ya kwamba tukamgeukie Mungu yeye aliyetuita. Najua ya kwamba maisha itabadilika, najua ya kwamba utaenda kuzaliwa tena wakati utaachana na dhambi. Wacha nikuambie mpendwa, maisha yako itabadilika, watu watashangaa. Wacha kutangatanga huku na kule, Ukitafuta ya kwamba usaidizi unatoka kwa Bwana. Hakuna mahali pengine utokae, lakini unatoka kwa Bwana. Mtazamaji, na kuhimiza siku ya leo, nimekuja mahali hapa kwa ajili ya kukuhimiza tuachane na maovu na tuombewe, na utaona ya kwamba maisha yetu ikibadilika. Hata watumishi wa Mungu wahubiri usiku na mchana bila kungeuka na roho yako, bila kukubali huyo Mungu, hata tuwafanyie deliverance, ujue ya kwamba ni kazi bure. Lakini ukifungua roho yako, aliye juu mbinguni, Roho Mtakatifu akaingia ndani yako na akakuunde mpya, wacha nikuambie, maisha yako itabadilika, maisha yako ya mwenzako itabadilika. Tumtumikie Mungu na kujua ya kwamba yeye ndiyo mweza yote. Endelee.
Hapana adaiye kwa haki, wala hapana atendaye kwa kweli.
Unaona ya kwamba maandiko yanatuambia hakuna yeyote ambaye anadai kwa haki, hakuna yeyote ambaye yeye anadai kwa haki. Sisi tumekuwa ya kwamba wakati unaokopesha mwenzako kitu, ya kwamba lazima unaona ya kwamba amekataa kukulipa, ya kwamba unaenda na huko kwa waganga ukikagua, ukisema ya kwamba ni nini ambaye imemfunga, unasema ya kwamba sarakati nyingi unasiweka. Wacha nikuambie, Mungu wetu sio wa sarakati. Mungu wetu anahitaji mtu ambaye amejitoa. Mungu wetu amehitaji mtu ambaye ananena neno. Wacha nikuambie, neno liko na mamlaka, neno liko na nguvu. Wakati utamtumikia Mungu na kutamka neno kwa ajili yake, ujue ya kwamba hiyo neno litabadilisha maisha yako, litaokoa maisha yako. Milango yote ya mbinguni itafunguka, vitu zako zote zilipotea utazipokea ushangae. Na kuambia ya kwamba tumtumikie Mungu na kujua ya kwamba ako na uwezo na ako na mamlaka, na hakuna yeyote ambaye fananishwaye na yeye. Tuendelee.
Utumaini ubatili unena uongo.
Utumaini ubatili unena uongo. Tuendelee.
Upata mimba ya madhara na kuzaa uovu.
Upata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Maandiko inatuambia kwamba wakati utakuwa unaongea uongo, wakati utakuwa unafanya vitu ambavyo simpendezi Mungu, ujue ya kwamba utakuja kupata mimba na utazaa madhara. Wacha nikuambie ya kwamba yale mambo umekuwa ukitafuta kwa waganga, yale vitu umekuwa ukichukua kwa uganga, ujue ya kwamba hiyo ni dhambi, na dhambi ndiyo maandiko inatuambia kwamba utazaa madhara. Angalia magonjwa ndio hiyo, angalia mateso ndio hiyo, angalia familia yako imebadilika, angalia mzee amebadilika, angalia mama amebadilika kwa ajili ya ile dhambi, ile mimba imezaa madhara. Angalia ya kwamba madhara iko juu yako. Mtazamaji siku ya leo, wapendwa watazamaji siku ya leo, na wahimiza ya kwamba wacha tukatafute Mungu kwa njia ambayo inastahili. Wacha tukatafute Mungu kwa njia ambayo inampendeza. Wacha tukamtafute Mungu kwa njia ambayo inafaa. Tuachane na mambo ya dunia, na wakati utaachana na mambo ya dunia, Mungu aliye juu mbinguni atakuinua, na kila ambacho umeomba siku nyingi atakupea. Lakini wakati utatangatanga huko kwa waganga, ukitafuta vitu na kuzichukua na kukuja kuziweka kwa mboma yako, ujue ya kwamba ndiyo maandiko inatuhimiza, hiyo kitu itakuja kuzaa madhara. Hiyo itakuwa ni mimba ambayo itakuwa na madhara. Kwa hivyo jihadhari sana usije ukaenda kuchukua vitu na kungeuka. Lakini wakati utamkimbilia Mungu, Mungu wako atakuokoa, Mungu wako atakutoa kwa shimo. Mahali uliwekwa yeye atakutoa. Kwa nyungu hiyo uliwekwa yeye atakutoa. Kwa majirani ambaye umetenganishwa na wao, utaona upendo ambaye si wa kawaida. Utaona Mungu akifungua milango. Utaona ukiuliza kazi na kuipokea bila shida yoyote. Tuangalie sana tusije tukabeba madhara. Mimba ya madhara naye itakuja kuzaa kitu ambaye itashangaza watu wengi. Unaona ya kwamba mtu yeye alikuwa anaendelea vizuri na maisha yake, unaona ya kwamba anafika mahali, unaona maisha imengeuka.
Wacheni niwaambie watazamaji, neno la Mungu liko na uwezo na liko na mamlaka, na wakati utamtumania yeye, wacha nikuambie, hakuna siku utaibika, hakuna siku utalia, hakuna siku utangojeka, hakuna siku shetani atakukalia chini. Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji, nawaambia kwamba mimi ya kwamba kwa majina ingine ambaye majina ingine mimi naitwa adui wa shetani. Adui wa shetani si kitu ingine. Hata kama ulizikwa, hata kama ulifanya nini, wacha nikwambie ni kazi bure. Wakati utakuja Illuminati nini, nitakuondoa mahali hapo. Wacha tukawasiliane kupitia hii namba, wacha tukawasiliane kupitia hii namba napeana. Watazamaji, nawaambia, nimewaambia iko pale Kayole Hospital stage opposite. Kwa hivyo jikaze sana, na wakati utanitembelea, hiyo magonjwa unasema hukupona, hiyo magonjwa umesema umeombewa siku nyingi, umesema ya kwamba umehangaika, Mungu aliye juu mbinguni atakuponya. Kwangu ukija kwangu, wacha nikuambie, nitatika nikikuombea kama kuna magonjwa fulani ulikuwa nayo. Ni 20 minutes, si 20 hours, 20 minutes. Nikikuombea unapona na Mungu anatenda. Wakati Mungu aliniita, nimeona mkono wake, nimeona akiinuliwa, nimeona akitukuzwa, nimeona akiponya, nimeona akiokoa, na huyo Mungu ndiye nahitaji kumtumikia.
Mstari wa 5. Huangua mayai ya fira na kusuka wafu wa buibui.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, siku ya leo ukiendelea tu kusoma, tutateremka na utasikia neno vile naendelea kututia nguvu. Wacha mtazamaji wa Safina TV, wacha tukaweze kuungana na kuelewa ya kwamba Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu wa matendo, ni Mungu ambaye anatupenda, ni Mungu ambaye yeye anataka turudi kwa njia yake. Nimewaambia kwa majina, naitwa Pastor Francis. Mimi kwetu nyumbani kutoka saidi za Kitui Mtomo. Najua ya kwamba Mungu ameniita nikuokoe, Mungu ameniita nikakuombee, Mungu ameniita nikakufanyia deliverance.
Kwa majina ni Purity Francis. Huyo pastor alikuwa anawapea neno. Mimi ni mke wake. Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, na tunakuanga Kayole Hospital opposite. Kanisa letu linaitwa Jesus Christ Power Church. Ukitaka kujiunganisha nasi tunakukaribisha mahali pale. Saa 10 tunakuanga na fellowship mpaka saa 12, na kama uko na shida utapata kuhudumiwa na mtumishi na utapata kibali cha Mungu mahali pale. Services zetu zinakuanga siku ya Sunday zinakuanga kutoka saa 2 Sunday school mpaka saa 3:30, na service inaingia saa 4 na tunamaliza saa 6:30. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, na wakaribisha nyote mahali pale tukapate kukula neno la Mungu pamoja na tukafurahie uwepo wa Mungu. Karibuni.